Naam, bana hapa nipo na msanii kutoka kanda kaskazini, I mean Arusha, anaitwa Dishan. Kanipa namba za boyfriend wake tuweze kumpigia simu kama ataweza kumtaja jina lake. Dishan, mambo vipi?
Poa, mambo kama kaa mzima,
Kama kawaida. Mzima? Bana, umenigia namba za boyfriend wako kwamba unajiamini awali ya yote?
niseme yes, najiamini.
Uko mwenyewe.
Hapo sasa kwenye kuwa mwenyewe, mara boyfriend wangu mwenyewe msanii huyu, kwao sijui, ila mi ninachojua nampenda.
Unampenda, anaitwa nani?
Anaitwa Chika Boy, Chiaka Boy.
Cheka? Chaka Boy. Bana, na namba za Chaka Boy hapo anaweza kumpigia simu aweze kupokea, aweze kutaja jina la girlfriend wake. Kwenye mahusiano naye mna muda gani?
Tuna kama miaka 4 5 hivi,
Bana, sio kinyonge. Miaka 4, miaka 5 sio kitu kidogo ujue. Ni umri wa mtu kabisa huo.
Halo.
Kwenye line, hello?
Hello.
Ni aje?
Hello.
Hello, ni aje?
Kwa inakuwaje?
Kama kawa kwema mwanangu.
Kwema sana.
Bana, kwa majina naitwa King Mohamed.
Naam.
Kwa majina yangu naitwa King Mohamed.
King Mohamed.
Naam, ni presenter kutoka online media.
Okay.
Hapa tuko live mwanangu. Niko na girlfriend wako anakupenda sana mwanangu. Amesema mpigie boyfriend wangu anaitwa Chaka Boy, ni msanii, nampenda na tunapendana sana. Ila naomba kitu kimo, girlfriend wako
Na girlfriend wangu
amesema mpigie simu aweze kunitaja, na hapa tupo live.
King Mohamed Online TV. Pande gani? Pande gani?
Hapa hapa town asili.
Okay.
Taja jina la girlfriend wako. Na niko naye hapa na anakupenda balaa mwanangu yani. Chaka. Bana, Chaka Boy amekata simu mwanangu. Bana, Chaka Boy amekata simu. Tunampigia kwa mara nyingine tena tuweze kujua nini kimehappen hapa katikati, labda dakika zilikata au namna gani vipi. Tunampigia tena Chaka Boy kuweza kujua bana Chaka Boy amekata simu vipi.
sijui.
Tulia. Bana, tunapiga simu ya Chaka Boy tuone na kwa simu inaita Chaka Boy. Naam, simu inaita. Simu inaita. Simu inaita. Sijui kama itaweza kupokelewa. Naam. Halo Chaka Boy.
Niambie.
Kaka, mbona umekata simu kaka?
Katakata hii.
Naam. Tutaje jina mwanangu. Anakupenda balaa yani.
Sina girlfriend bro. Mimi sina girlfriend.
Are you sure mwanangu una girlfriend kabisa?
Sina girlfriend bro.
Are you serious mwana?
Niko serious.
Hauna girlfriend kabisa yani?
Sina girlfriend.
Kwa unaishije mwanangu?
Naishi peke yangu. Sasa niko peke yangu, niko magetoni sasa hivi.
Ndio maana ule mambo niko naye hapa kanipa namba zako na anakupenda balaa yani, kasema kwamba da mwana tunapendana naye kinyama yani.
Sasa ningekuwa napendana na mimi tungekuwa pamoja sasa hivi.
Sasa ndio maana kanambia tuko live mwanangu hapa, tuko online live kabisa, get to know.
Haina shida. Nimesha kuambia sina girlfriend brother.
Kwa hiyo namkana.
Sijakutana kama girlfriend wangu sisi anajijua mwenyewe ni girlfriend wangu ndio, lakini sina girlfriend.
Ila ndo umtaje jina lake ajijue kwamba ni yeye. Wewe unamfahamu girlfriend wako mwanangu?
Hata kama mnafahamu ya nini kuongea, mimi sina girlfriend.
Hauna girlfriend?
Sina girlfriend, na mke wangu tu kipenzi.
Aya mpenzi. Aya mpenzi.
Na mke wangu, sina mpenzi, na mke wangu.
Una mke?
Unajua tofautisha girlfriend, si mpenzi, si nini. Mimi na mke, sina girlfriend.
Una mke? Mke wako anaitwa nani?
Nipo naye nyumbani.
Uko naye nyumbani? Anaitwa nani?
Hapana, wewe jua nina mke na mtoto wangu, kwa hiyo hivyo na mke.
Una mke ndio mtaje jina mwanangu, mke wako anaitwa nani?
Hapana, jina kama mnamfahamu tayari nishawaambia nina mke na mtoto wangu.
Ndio tuambie mwanangu, mke wako anaitwa nani?
Bro,
Bro, kaka.
unachanganya kaka.
Kaka, tuko live mwanangu. Tupo live hapa. Anaitwa nani mke wako?
Ni sawa, nishakwambia nina mke na mtoto. Kwamba nikwambia kitu kitatokea.
Ndo anaitwa nani mke wako? Ndo mtaje.
Je, kama ni mke wako tuko naye?
Ah, mke wangu.
Unajua utajuaje?
Mbona yuko nyumbani sasa mko naye vipi wakati niko naye nyumbani?
Mpe simu tuongee naye. Mpe simu, usema uko nyumbani upo naye, mpe simu tuongee naye.
Hamna bana, yupo kazini.
Mwanangu sasa Chaka Boy hatukuelewi. Umesema upo naye nyumbani, mara yupo kazini, so tukuelewi.
Nipo naye nyumbani sasa vile kama hii, anakuwa ameenda kazini na mimi nimeenda kwenye mihangaiko yangu, ila yupo tu nyumbani.
Basi ni kitendo cha kutaja tu, anaitwa Fatuma, Mwajuma, Rahma au nani? Ni kutaja tu jina mwanangu.
Huyo huyo yuko naye.
Sasa jamii nipo naye ndo nani?
Anaitwa huyo huyo yuko naye ndo kwangu. Huyo huyo aliyekuwa anaitwa nani huyo huyo ndo kwangu.
Umeniambia ni mke wako. Sasa huyu naye amesema yeye ni mpenzi wako.
Huyo huyo ndo kwangu, ndo huyo huyo.
Mwanangu taja jina.
Huyo huyo ndo kwangu, yani huyo huyo ndo kwangu.
Sasa nani? Ana jina?
Mwenye mtoto wangu ndo huyo huyo wa kwangu.
Sasa ndo mtaje jina.
Mtoto naye mmoja tu, kwa hiyo huyo huyo mwenye mtoto wangu ndo wa kwangu.
Sasa ndo mtaje jina tu, ajisikie tu hapa afurahi.
Si upo naye, yeye hata asipojisikia poa, lakini ajue tu yuko peke yake.
Ani issue ni watazamaji wangu wanayekutazama sasa hivi ambao tuko nao live, wasikie tu jina.
Huyu okay, huyo ulioko naye hapo anaitwa nani?
Ndo mtaje wewe sasa ajisikie.
Ajisikie.
Ndo mtaje wewe, tuko live hapa na watazamaji wasikie.
Mtoto wangu yeye anaitwa Fei. Sasa sijui huyo aliyeko hapo anaitwa nani?
Sasa mtoto, shida sio mtoto. Shida ni jina la mwanamke.
Kidogo kidogo ni jina basi.
Jina la mke wako anaitwa Fei.
Mwenye mtoto ni huyo huyo na mtoto wake anaitwa Fei. Kwa hiyo yeye ajijui mwenyewe, kama sio yeye basi.
Taja jina mwanangu, nitaja jina. Tunataka
Yeah, damn bro.
jina nani bro? Bana Baba Fei amekata simu lakini amepatia. Bana Dishan, kwa wale tunajisikiaje kwanza? Unajisikiaje?
Hajaoa.
Hajaoa.
Amesema ana girlfriend, ana mke.
Na mke kwa umeoana.
Amebahatisha.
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 Amebahatisha kwa sababu gani?
Basi tu, kwa nini asingetaja jina?
Unajisikiaje?
Kulia.
Kwa nini unajisikia kulia?
Basi tu.
Kitu gani cha kumwambia Baba Fei wakati huu hapa?
Sijui.
Bana Chaka Boy yani sijui tuseme ni amehisi, lakini amebahatisha kwamba mwanamke wake au mpenzi wake ni mtu ambaye wapo naye kwenye mahusiano ambaye ni huyu hapa Mama Fei. Na ni kweli anaitwa Mama Fei lakini hajataja jina. So hapa tujielewa, tumuelewe vipi kwamba anajua tu na mke wake au namna gani vipi, au wanawake wake wote ambao wanawafahamu ambao wanao wanajua kwamba yeye ana mtoto anaitwa Fei. Sasa hapo ametuacha njia panda. Dishan, kwa kumalizia una neno gani la kusema?
Ah, mimi sijui bana.
Bana, mpaka next time. I'm out. Ciao.